Kimeniumiza ndani ya nafsi yangu mimi Dalila. Sawa, mimi sijakamilika, nahangaika, nimeolewa na wanaume 7, 8, nimeenda Oman, nimelambwa lambwa na mbwa, nikataka kulala na mbwa Dalila mimi, lakini bado napitia matatizo mazito sana. Huyo mwanaume akaniambia, Dalila, mimi nakupa pesa yoyote ila nataka nikuingie nyuma. Nikamwambia huwezi kufanya kitendo kama hicho. Mimi mwenyewe nina pesa, alafu nataka eti unipe pesa ili uniharibu ili uniharibu mimi. Aise, haitowezekana kitendo kama hicho. Pesa ni za kwako, mimi mwenyewe ninapambana, nitatafuta hiyo pesa unayotaka kunipa. Akaniambia sawa, kama umeamua hivyo mimi nimeridhika. Yule mwanaume sijui alikula nini bwana, ule mdudu wake ulikuwa mdudu, yani tuseme kama ushaona kumuona punda alivyo. Punda ushawahi kumuona akitaka kumuingilia punda mwenzake? Ule mdudu ulikuwa ni mkubwa kupita kiasi. Maana nilipiga makelele katika ile gesti, naona kila mtu alisikia. Alivyoenda kuoga mama, alivyotoka kule limshipa limesimama. Yii! Yani nikaogopa, nikasema ya Rabbi, leo sasa Dalila, kila siku najitapa mimi ni mwanamke jasiri, mwanamke mpambanaji, leo nimepatikana. Yani leo ndio nimepatikana kwa huyu mwanaume. Lakini kikubwa nilipata nguvu za ajabu. Nilipata nguvu za ajabu. Yule mwanaume nilimshika, nikamshika koromero na korodani zake zile, nikamtupia kitandani. Na kung'ata juu nimemng'ata. Yaani huko atanisikia tu, zile korodani zake nimemng'ata na zina alama.
Leo tena tupo na Dalila. Nadhani watu wengi sana wanamfahamu kutokana na mambo ambayo anapitia na ameshapitia, na sasa hivi huenda ikawa yametulia katika maisha yake. Unajua kila mmoja anapitia misukosuko hapa na pale, lakini kuna wengine hayaishi kwa sababu tu ya mambo tu mazingira jinsi yalivyo au nyota tu ya mtu. Lakini leo sijui ana kitu gani anataka kutuambia kuhusiana na maisha ambayo yanaendelea katika mienendo yake jinsi anavyoishi. Dalila, habari
Poa, mambo.
za siku?
Siku namshukuru Mwenyezi Mungu, tumeonana tena kwa mara nyingine. Yeah, kwanza kikubwa namshukuru sana Mwenyezi Mungu nimefikia hapa. Maana kuna sehemu nilotokea hapo ni ina uzito mkubwa sana. Yeah.
Kitoka kipindi cha mfungo, Ramadhani imeisha, sikukuu imepita, mambo mengi sana.
Yaani ni katikati, tuseme ilikuwa ni katikati ya Ramadhani, mwezi mtukufu, ndio jambo hilo limenifikia au limenikuta. Kwanza kabisa yani kwanza yani nashindwa hata kujielezea. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi ambacho kimenikuta mimi Dalila. Kwanza kabisa kitu ambacho kimenikuta mimi ni kufumaniwa na mwanaume. Aisee, imeniumiza sana. Na yule mwanaume kunidanganya, kuniambia eti yeye hana mwanamke. Kumbe yule mtu au huyo mwanaume ana mwanamke wake. Nimeponea aisee chupu chupu sana. Sana sana sana. Na kikubwa kilichokuja kuniumiza mimi ni yule mwanamke namjua. Naye ananijua vizuri tu. Nimeingia pale gesti. Nilivyoingia mle gesti, tumemaliza mambo yetu.
Yaani aliyokufumania ni wewe umefumaniwa au yeye ndo umemfumania?
Mimi ndio nimefumaniwa. Hebu nisikiliza kwa makini. Mimi ndio nilofumaniwa na huyo mwanamke. Tuseme huyo mwanamke ni rafiki yangu. Lakini imeenda kumbe yule mwanaume yupo na huyu rafiki yangu. Lakini kikubwa zaidi kilichokuja kunikuta mimi ni kuingia mle gesti na kufumaniwa na yule rafiki yangu. Kwa kweli kitendo hiko kimeniumiza sana katika nafsi yangu au katika moyo wangu. Ndio maana nikasema leo na mawili matatu ya kuweza kuongea na wewe. Yeah.
Sasa tunataka tufahamu Dalila, ilikuwaje kwaje mpaka yani ukafanyiwa hiyo fumanizi, ulivyofumaniwa hapo. Yaani tunataka tufahamu mwanzo mwisho ya jinsi ilivyokuwa.
Yaani kwanza fumanizi hiyo ilikuwa ni siku ya Jumapili kuamkia Jumatatu.
Siku hiyo huyo mwanaume akanipigia simu, nikampokelea, akaniambia Dalila nakukuta wapi? Nikamuelekeza, nikachukua chombo changu nikaenda. Nilipofika tumeingia katika hiyo guest. Kumbe yule mwanamke kakuta meseji zangu katika simu ya mume wake. Yule mwanamke alichokifanya ni kunifuatilia au kumfuatilia mume wake. Yaani tulivyoingia mle guest tumefanya mambo yetu, kanilambalamba, akafanya anavyotaka yule mwanaume, kwa sababu yule mwanaume alinitafuta ni muda mrefu sana. Na kunitafuta kwa muda mrefu sana, siku hiyo ikabidi nifanye nini? Nimkubalie, ikabidi nimeenda mle guest. Yule mwanaume alikuwa na usongo mkubwa sana na mimi. Lakini kitendo alichonifanya yule mwanaume, kwanza aliniumiza vibaya sana, kwa sababu nimemzungusha ni muda mrefu kupita kiasi.
Yaani kama alikupania.
Yaani mwanaume yule alinipania vibaya vibaya vibaya. Lakini cha ajabu tumemaliza yale mambo yetu, kafanya anavyotaka yeye. Alitaka kunifanya kinyume. Alitaka kuniingilia kinyume. Lakini nikapambana vya kupambana akashindwa. Kumbe yule mwanaume tabia yake ndivyo ilivyo. Akimtaka mwanamke kwa nguvu, yani anatumia gharama yoyote. Kwa kweli na mimi yule mwanaume kwa vile alinitafuta muda mrefu na katumia gharama kubwa sana, sasa akataka kunifanyia vitu ambavyo sio sahihi. Alitaka kuniingilia kinyume. Nikamwambia, wewe, mimi tangu nizaliwe na mimi nilivyo kwa imani yangu au na dini yangu, huwezi kuniingilia nyuma. Na kwa sababu ukishafanya kitendo kama hicho, hata uogeshwe na bahari nzima huwezi kutakata. Lakini cha ajabu yule mwanaume, mwanaume ni mwanaume tu. Mwanaume ni mwanaume tu. Cha ajabu yule mwanaume alitumia nguvu za ziada, lakini mimi kwa vile ni mwanamke jasiri, mwanamke mpambanaji, kila siku naongea, yule mwanaume hakufanikiwa kuniingilia nyuma. Lakini cha ajabu yule mwanaume kumbe ana mke, na mimi alinidanganya Dalila, mimi sina mwanamke yeyote. Mimi na mimi nikaingia mzima mzima, kwa sababu kwanza kanitafuta ni muda mrefu, miaka imepita na huyu mtu ana mali zake. Sasa mimi nilichokifanya anyway, nikasema hakuna shida, mimi mwanaume namkubalia, anyway kitakachokuwa huko huko mbele ya safari tutajua. Tumefika katika ile guest, kwa kweli nilienjoy sana. Alinunulia chakula, nilikula vizuri tu bwana we. Muda wa kuingia katika hilo tukio. Tumemaliza mchezo. Tumemaliza ule mchezo wa kwanza, unaingia mchezo wa pili bwana, nilichokipata ni hatari na nusu. Mwanaume yule kumbe nia yake sio nzuri. Mwanaume yule nia yake ni ya kunikomoa mimi Dalila. Sasa ninachotaka nimwambie huyo mwanaume, kwa wanawake wenzangu, kama kuna mwanamke akapitia kama mimi nilivyopitia kwa huyu mwanamke, jamani, aache tabia hiyo. Aache tabia ya kuwataka wanaume kinyume na kuwataka wanawake kinyume. Anataka awafanyie nyuma. Mimi kwa kweli hicho kitendo kimenikwaza vibaya vibaya sana. Kimeniumiza ndani ya nafsi yangu mimi Dalila. Sawa, mimi sijakamilika, nahangaika, nimeolewa na wanaume 7, 8, nimeenda Oman, nimelambwa lambwa na mbwa. Nikataka kulala na mbwa Dalila mimi, lakini bado napitia matatizo mazito sana. Huyo mwanaume akaniambia, Dalila, mimi nakupa pesa yoyote ila nataka nikuingie nyuma. Nikamwambia huwezi kufanya kitendo kama hicho. Mimi mwenyewe nina pesa, alafu nataka eti unipe pesa ili uniharibu ili uniharibu mimi. Aise, haitowezekana kitendo kama hicho. Pesa ni za kwako, mimi mwenyewe ninapambana, nitatafuta hiyo pesa unayotaka kunipa. Akaniambia sawa, kama umeamua hivyo mimi nimeridhika. Yule mwanaume sijui alikula nini bwana. Ule mdudu wake ulikuwa mdudu, yani tuseme kama ushaona kumuona punda alivyo. Punda ushawahi kumuona akitaka kumuingilia punda mwenzake. Ule mdudu ulikuwa ni mkubwa kupita kiasi. Maana nilipiga makelele katika ile gesti, naona kila mtu alisikia. Kwa sababu kitendo alichokuwa ananifanyia yule mwanaume, kitendo ni kizito, ni kizito kupita kiasi. Lakini Baada ya pale aliniingilia.
Ina maana hujai kukutana na mshindo kama huo.
Bwana, huo mshindo wewe, huo mshindo sio bwana, mimi kwanza nina uchungu sana. Ule mshindo ni mshindo wa ajabu sana. Kwanza kikubwa kilichokuja kunikera sana, kikubwa ni kutaka kuniingilia nyuma. Kwa nini anifanye nyuma? Kwa nini aniingilie nyuma wakati Mwenyezi Mungu katuumba sehemu iliyokuwa sahihi? Kwa nini? Kwa nini iwe hivyo? Mimi nikasema siwezi kukubaliana na kitendo kama hicho. Lakini cha ajabu yule mwanaume, tumekaa kama dakika 2-3 tumemaliza ule mchezo. Tulivyomaliza ule mchezo, nilisikia mlango umegongwa. Yule mwanaume alinishika hii mikono, akanikaba na koo, nia na mazumuni ili tuendelee na nini na lile tendo. Mimi nimechoka. Na kama nimechoka ananilazimisha, ikabidi sasa mwanamke mimi nikaishiwa nguvu. Lakini cha ajabu kuna nguvu nilipatwa na nguvu za ajabu, nilimsukuma nikambamiza ukutani. Yule mwanaume alitaka kuniingilia kwa mara ya sijui ya tatu. Hivi binadamu gani wewe utaingiliwa mara tatu? Mfululizo kakupiga, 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 anataka tena kurudia kwa mara nyingine. Wewe ni mwanamke wa aina gani? Wa uchi wako ni pira au ni kitu gani? Sasa ninachotaka niseme mimi, huyu mwanaume
Kwa mara tatu kwako ilikuwa ni nyingi kwa siku hiyo.
mimi nishazoea mara moja tu unifanya mara tatu. Mimi star unifanya mara tatu kwani tunakomoana. Sasa yule mwanaume ikawa tunakomoana. Mimi kama mimi huwezi kunifanya mara tatu sijui mara ngapi, kwani mimi kitu gani? Mimi mwili wangu naupenda. Huwezi ukanifanya unavyotaka wewe. Mimi nataka ni enjoy kwa mara moja inatosha. Mara tatu ili iweje sasa? Ukifika nyumbani unashindwa hata kufagia fagia, una kazi ya kuugulia maumivu tu. Ya kazi gani? Mimi siwezi. Siwezi. Sasa kikubwa kilichoniumiza sana, nikasikia mlango umegongwa ka pa pa. Kwanza akashtuka. Alivyoshtuka akanikaba hapa. Alivyonikaba akaniingiza katika kwapa lake. Alivyoniingiza katika kwapa akanitupa kwa pale kitandani. Nikamwambia, bwana usinifanyie kitendo kama hiki, kwani shida ni nini? Akaniambia umenizungusha ni muda mrefu sana. Sasa leo nakufanya afu nakuacha, sikurudi tena. Kumbe yule mwanaume ndio tabia yake ya kufanya na kuacha. Kaambia anyway, mimi mwenyewe sikupenda, ila nimechoka kunisumbua sumbua, mwaka unapita unanisumbua sumbua tu, mara Dalila sijui fanya hivi fanya hivi. Kwani umekatumia gharama ngapi mpaka kunipata mimi? Katumia pesa ni nyingi mpaka kunipata mimi Dalila. Lakini cha ajabu ule mlango ulivogongwa hakufungua. Mlango uligongwa kama mara tatu. Nguu, nguu. Sasa nikamwambia wewe fungulie mwanani mhudumu, labda kuna kitu kasahau au kuna kitu labda au muda umepita. Akaniambia hayakuhusu. Kumbe yule mwanaume wameanza kupigana na mke wake nyumbani. Ushanielewa? Wameanza kupigana na mke wake nyumbani, kaacha timbwiri huko nyumbani. Na yule mwanamke kashaona message za kwangu katika simu yake. Alipofika pale guest, kumbe yule mwanaume kashajua mwanamke kwamba alimwambia nitakufuatilia popote utakapokwenda. Lakini alipofika pale hajaniambia chochote. Tukawa tunalumbana sasa mle ndani, fungua mlango, yule mwanamume hataki. Fungua mlango, yule mwanamume hataki. Fungua mlango, yule mwanamume hataki. Akaniambia wewe na wewe usinizingue. Mimi nishakwambia sifungui mlango. Nikamwambia kuna nini mpaka usifungue mlango? Cha ajabu alinipiga kofi moja. Oh Mungu we. Alinipiga kofi moja, nilidondoka, nilikaa kama masaa mawili sijanyanyuka pale kitandani. Akatoka huko akaenda kuoga. Alivyoenda kuoga mama, alivyotoka kule limshipa limesimama. Hii, yani nikaogopa, nikasema ya Rabbi, leo sasa Dalila, kila siku najitapa mimi ni mwanamke jasiri, mwanamke mpambanaji, leo nimepatikana. Yani leo ndio nimepatikana kwa huyu mwanaume. Lakini kikubwa nilipata nguvu za ajabu. Nilipata nguvu za ajabu. Yule mwanaume nilimshika, nikamshika koromero na korodani zake zile, nikamtupia kitandani. Na kung'ata juu nimemng'ata. Yaani huko atanisikia tu, zile korodani zake nimemng'ata na zina alama. Sasa cha ajabu
Ng'ata kule chini.
sasa korodani ni sema madudu ya chini haya. Sasa nilivyomng'ata Alilia sana. Akaniambia, Dalila, kwa nini unanifanyia kitendo kama hicho? Nikamwambia kitendo ulichonifanyia ni kitendo kizuri. Cha kwanza unataka kunifanya nyuma. Cha pili, mambo gani haya? Au kwa vile wewe ujue kuna hapa katikati mambo yameongeleka sana ya watu nini wanaita ile ukahaba, mtu anajiuza, Au ndio nikajiuliza au ndio jamii yenyewe hii? Maana wewe unataka nyuma ni mtu wa aina gani? Wewe mtu unayejielewa, ujue hii ni sehemu iliyokuwa chafu, afu na wewe unaitaka. Yule hayuko sahihi. Yule mwanaume hayuko sahihi. Popote utakaponisikia we mwanaume, hauko sahihi. Sehemu ni nyuma chafu, ni sehemu ya uchafu. Mwenyezi Mungu kaumba sehemu ambayo kwenda kutolea uchafu. Eti wewe unaingiza mdudu wako ili iweje sasa? Ili iweje? Kahaba, yule mwanaume ni kahaba. Kwa fikira zangu, kwa sababu angekuwa ni mwanaume mwenye akili zake timamu, hawezi kunitaka mimi nyuma.
Sababu hapo unajiuliza ni mwanaume wa mtu, mke, yani mume wa mtu. Ina maana mke wake inakuwaje?
Ndio naendea hapo.
Au labda anatafuta ndio hivyo wanawake pembeni ambao labda kuwasumbua design hiyo.
Yule mwanaume nilichokuja kujiuliza katika kichwa changu na akili yangu, yule mwanaume kashazoea sehemu za nyuma. Ujue kama mtu hujawahi kufanya hata siku moja hicho kitu, huwezi ukakurupuka tu na kumtaka mtu afanye hicho kitendo. Lakini yule mwanaume ndio kazi yake. Na ndio kashazoea kufanya watu nyuma. Kwa sababu ninachomwambia kwa sasa hivi, acha tabia hiyo. Na kama mimi umefikia kuniomba huku nyuma, huyo mke wako unamfanyeje? Mke wako unamfanyeje? Ndio maana sasa hivi wasenge wamekuwa ni wengi sana. Wasenge wamekuwa ni wengi, ni wengi, ni wengi, ni wengi kupita kiasi. Kwa upande wangu mimi siwezi kukaa na mtu ambaye tabia yake hiyo iko hivyo. Kwa nini? Kwanza nikimuona tu mtu yoyote eti nikiambiwa barabarani huyu mtu anafanya kazi, kwa kweli naumia sana ndani ya moyo wangu, kwa sababu mimi mwenyewe imenifika. Lakini kwa bahati nzuri nimepambana vya kupambana, Sijafanikiwa, hajafanikiwa mimi kunifanya nyuma. Umeona? Hajafanikiwa, lakini ninachotaka nimwambie abadilike. Abadilike. Kwa nini anakuwa hivyo? Kwa nini anakuwa na vitu vya ajabu ajabu? Kwanza yeye ana mke wake, kwa nini asisimame? Kwanza yeye ana mke wake, kwa sababu gani asisimame katika ndoa yake? Leo yani unafanya vitu eti kwa kusema kwamba wewe una pesa, unaweza kumpa mwanamke yeyote pesa unayotaka ili tu ufanye jambo lako unalolitaka. Lakini ninachotaka nimwambie, popote pale utakaponisikia Dalila naongea, popote pale, mimi Dalila nimepitia vitu ni vingi sana, kwa sababu ulipaniki na ulitumia mbinu ni nyingi. Sijui alienda kwa mganga mpaka huyu mwanamume kunipata mimi, sijui alifanya fanya nini. Nadhani huyu alienda kwa mganga mpaka kunipata mimi. Kwanza nilijisikia tu alivyoniambia Dalila, leo sijui tukutane na wewe, nikaambia sawa. Wewe mwaka mzima mtu anakufuatilia unakuja tu kuitika eti sawa, sawa.
Kwa hiyo ina maana mwaka mzima anakufuatilia kipindi upo na zungu vile unataka kuolewa. Maana ulisema unataka kuolewa.
Yaani hicho kipindi ananifuatilia, nimeolewa na mke na mume wa kwanza, wa pili, mpaka wanaume 7. Wanane niko na zungu na mzungu ndo alipoanza. Kabla sijawa hata na mzungu alikuwa nyuma ananifuatilia, na sikutaka tu kusema. Mpaka naenda Oman nalala na mbwa. Nafanya mapenzi na mbwa. Lakini bado alikuwa ananifuatilia. Na nimerudi kufanya huko nilipoenda kufanya kazi na nikaingiliwa na mbwa nikalambwa lambwa. Bado akawa ananitafuta. Sasa nikasema huyu mwanaume kwani ana nini? Lakini cha ajabu alivyokuja, alikuja kwa spidi kali sana. Dalila, nikamuitika, mimi leo nataka niwe na wewe. Nikaambia poa, haina shida. Yule mwanaume nadhani katumia dawa. Mimi huwezi kunipata ovyo ovyo tu afu mume wa mtu wa nini sasa? Mimi mume wa mtu wa nini? Mume wa mtu mimi wa nini? Wanaume wote ambao hawana wake wananitafuta. Sasa mimi mume wa mtu wa nini? Na ninachotaka niseme kwa upande wa wanaume kwanza, unapokuwa na mke wako, hebu mheshimu kwanza mke wako. Na sisi wanawake, Unapojua huyu ni mume ana mume wake, inabidi yani inabidi sana umhenji au umpapatikie yule mwanamke mwenzako. Usifanye kitu mpaka yule mwanamke mwenzako akajua. Kwa nini? Kwa nini ufanye mpaka mwanamke mwenzako ajue? Utaweza ukakaa na mwanaume wa mtu na asijue. Lakini wewe mwanaume unataka eti kila kitu mara message kurr, umefika nyumbani huna muda wa kuongea na mke wako, huna muda wa kucheka na mke wako. Wewe akili yako ipo katika message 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 kila saa, message message vya kazi gani? Na kuna kingine kikubwa kinachoniumiza kuhusu Zamaridi, sijui Zamaridi anaongea vitu vya ajabu sana.
Sawa. Sasa tunataka tufahamu mlango umeishia pale pale, mlango uligongwa kwa haukufunguliwa, nyinyi mkaendelea tu na mambo yenu.
Nilikwambia mwanaume aligoma kufungua mlango. Alivyogoma yule mwanamume kufungua mlango, tulikaa sana huku yani naugulia maumivu ni makali sana. Mimi sijazoea vitu hivyo kwanza, yani ile papara papara mimi sijazoea. Mimi nimezoea kuenjoy. Sijazoea papara papara kama yani jamani, sasa hivi nashindwa hata kuongea. Mtu anafika anakuparamia tu. Yani hana hata ile kumwenzi mwanamke kusema huyu ni mweke hivi au mwanamke huyu anatakiwa akae vipi? Mwanamke huyu anatakiwa muweke vipi? Yeye anaenda tu anavyotaka, anaenda tu anavyotaka. Ili iweje sasa? Takiwa umweke mwanamke, ujue mwanamke huyu, mimi ni miss, mimi ni mwembamba. Kuna njia za kuniweka mimi. Kuna mwanamke mwingine ni mnene, kuna njia yake kumweka. Kuna mwingine ni tolu mrefu, kuna njia zake za kufanya nini? Za kumweka. Sasa sio kila mwanamke unayempata ni kumvamia tu na kufanya unavyotaka yeye, unavyotaka wewe. Ili iweje sasa? Yule mlango uligongwa. Ulivogongwa ule mlango, nikamwambia fungua mlango. Nilichokifanya mimi, nilivuta ule funguo. Nilivyovuta ule funguo kuchungulia mama, nilichokiona mlangoni, mwanamke kafunga nini wanaita hapa? Kanga. Kafunga kanga, kagonga mlango. Cha ajabu nilisikia, wewe Dalila, kuanzia leo ama zako ama zangu utanikoma. Nikasema toba. Yamenifika leo. Kiherehere chote komo. Ndani nimepigwa tukio zito. Huku nje nasubiriwa. Jamani, mimi nitafanyaje jamani? Unajua na kuna vingine mtu unacheka ni hasira, afu mtu mwingine yani vitu vingine unacheka kwa tukio ambalo nimelikuta au tukio ambalo nimeenda nalo. Mimi sikumjibu kitu chochote. Kwa vile mimi ni mwanamke jasiri, nikasema ujasiri wangu leo nataka niuone. Nimeenda Oman, nimefanya vitu ni vikubwa, tatizo wewe Mtanzania mwenzangu, we nani mpaka unishinde? Nikamwambia fungua mlango. Akaniambia siwezi kufungua kwa sababu wewe ulipo hapo huyu mtu ni jitu ni linene. Alafu wewe na hichi kimwili chako atakupita. Jibu nilomwambia yani huu ni wembamba wa reli tu, lakini treni inafanya nini? Inapita. Abadan hawezi kunifanya chochote. Ila sasa mimi kwa vile nina maumivu, nisubirie kidogo maumivu yangu yapite. Alafu ikishapita maumivu fungua mlango.
Yaani wakati huo ulikuwa na maumivu, ukasema usubirie kwanza, uvute subira, maumivu yapungue ndipo upambane.
Ya, nilimwambia subiri kwanza maumivu yangu yapungue, yakishamaliza na mimi nitapambana. Mimi si mwanamke jasiri bwana. Nikakaa, nikaenda chooni, mwagia maji vinatulia. Bado kishindo ni kikali kilichopigwa. Nikamaliza pale, nilivyomaliza nikakaa hivi kwa kama mida ya saa 12 jioni inaendea saa 1, saa 2. Nikaambia fungua, maana kwanza wamekaa hapo nje watu wakawa wamejaa hivi. Bahati nzuri hakuna hata mtu aliochukua simu na kupiga tukio lile. Umeona sasa? Hakuna mtu yoyote, yani watu kila mtu ana simu, lakini hakuna mtu yoyote aliochukua lile tukio. Nikajua labda mtandaoni yataenea yatafanya nini. Hakuna. Mimi nilichokifanya pale, kwa sababu mtu kishaenda leba kuna maumivu ni makali unayopata ukienda kujifungua. Sasa mimi nimejifungua mtoto, kwa nini nishindwe? Nikachukua nguo yangu nikavaa, nikamwambia fungua mlango. Kwanza nimemng'ata zile nini yale madudu yake, bado ana maumivu. Sasa bado ana nini? Bado ana maumivu. Nikamwambia sasa mimi nafungua mlango. Umenitesa vikubwa sana sasa. Sasa hivi nakutesa wewe. Kwanza nilimpiga kibao Kwa sababu nguvu kaishiwa na nguvu. Kumbe yule mtu mwenyewe ana ugonjwa wa pressure. Huyo mwanaume ana ugonjwa wa pressure. Pale pale nikaona macho yanaiva, yanakuwa mekundu kama mtu alovuta bangi. Kaambia vipi mwenzangu, mbona unakuwa hivyo? Hakunijibu. Kaambia hiyo ndio raha ya kuvamia vamia wanawake ambao hawavamii ovyo. Nikamwambia sasa jiandae, vaa suruali yako, mimi nafungua mlango. Nikafungua mlango. Bwana, waliingia sio mtu mmoja, waliingia kundi zima na kunivamia. Mimi sasa acha wanipige, lengo langu ni hili moja, ni nani, ni yupi, ni mwanamke wake. Nikaja yule, yani mimi unanichukulia mume wangu. Nikamwambia sikiliza nikwambie, sio kwamba nimekuchukulia mume wako. Huyo mwanamume kanipenda, kanitafuta kama ulivyotafutwa. Sasa kosa la nani? Sio kosa langu, kosa la mwanamume wako. Sasa kuna wadada kama watatu wakanisikiza, wakasema hii kweli neno, kosa sio la kwake, kosa la mwanamke. Mwanamume wako naye kazidi, mwanaume wako ndio mwenye makosa, kwa sababu asingemtaka Dalila yote isingetokea haya. Lakini mwanaume ndio kiherehere kumpigia Dalila simu, kumtafuta mwaka mzima anavodai Dalila, mwaka mzima anafuatilia. Alafu kikubwa nataka nikwambie, huyo mwanamume wako mimi mwenyewe ningekuwa ni mimi, ningekuwa ni vipi kama alivyotoa hizo pesa nyingi za Dalila alivyompa, mimi mwenyewe ningeenda kulala naye. Yule mwanamke kaishiwa na nguvu. Wanakuja kuangalia kule ndani chini, damu zinamtoka yule mwanaume puani. Mimi tena nikaanza kutetemeka. Ni kitu gani tena hiki kinatokea humu ndani? Yule rafiki yake mkubwa ambaye kwa anamtetea tetea akaambia, umeona sijui umemfanya nini mwanaume wa mwenzako? Nikaambia muulize ni kitu gani ambacho anataka kunifanyia, na ndio maana naye kawa hivi. Yule anataka kuniingilia kinyume. Sasa na mimi nimemng'ata mikorodani yake, ndio maana sasa mambo yametokea kama hayo. Sasa wale zile vurumai walizotoka nazo huko nje wamekuja pale wamedua, wameshindwa la kufanya, wafanyeje? Wameshindwa, wakakutana na vitu tofauti.
Wakakutana na vitu ambavyo tofauti sasa.
Mimi sasa kikubwa nataka nimwambie huyu mwanamke, yule ni mwanamke mwenzangu na tunatembea, mimi natembea sehemu tofauti tofauti, popote nitakapokutana naye asiniwekee kinyongo, kwa sababu mwanaume wake yule ndio kiherehere, kanitafuta mimi na kunitaka mpaka kwenda guest kulala naye. Afu sio mimi tu, mwanamume naona ndio tabia yake. Afu huyo mwanaume mimi nimemkuja kumchunguza, sijui tumpeleke hospitali akapimwa huku nyuma, kwa sababu kwanza mwenyewe yani kama wale wasenge wasenge wanaofanya vitu vya ajabu ajabu ndio jamii yenyewe, ila yeye hajionyeshi. Na kwa sasa hivi sijui yuko wapi tangu hilo tukio lilivyotokea. Kuna siku nilimpigia simu kumjulia hali, simu yake haipatikani. Hadi leo simu yake haipatikani. Lakini kikubwa zaidi, ndugu zake wa yule mwanaume walinifuata. Kumbe yule mwanaume alivyoenda kule hali yake ilizidi kuwa nini? Kuwa mbaya, kwa sababu yule mwanamke alipeleka maneno kwa wazazi wa mwanaume. Mwana mtoto wenu tatizo limemtokea hivi. Yaani kuna mdada anaitwa Dalila Oman ndio alomfanyishia kitendo kama hivi. Wale wazee walinifata. Walivyonifata, bahati mbaya au bahati nzuri walinikuta mimi sipo. Lakini nilipofika nyumbani kwangu nikamkuta msichana wangu akaniambia, bwana kuna wazee wamekuja hivi na hivi, wamekuja kukutafuta. Nikaambia wako vipi? Wakanielekeza. Sasa mimi wale wazee mimi siwajui. Ilipofikia stage mimi nikawa na hofu ndani ya moyo wangu, ama yule mwanaume wa watu kile kitendo nilichomfanyia bado hali yake ni mbaya, ama kuna anatafutwa na mapolisi, ama anatafutwa na kitu gani? Ujue nikawa sasa nafsi yangu inafanya nini, inatapatapa. Lakini nikaja nikakaa chini, hapana, kwa sababu kayataka yeye mwenyewe kutaka kuniingia nyuma, na ndio maana nikamng'ata. Mimi popote nitaenda kujielezea. Alitaka kuniingilia nyuma, na ndio maana mimi nikafanya nini, nikamng'ata. Sasa ilivyokuja kufikia hapo, nimekaa katika safari yangu, nilienda Mwanza mara moja. Nilivyoenda Mwanza, nilivyorudi nikakaa kama siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, mzee mmoja akaja. Alivyokuja akaniambia, Dalila, nakuita, samahani.
Nikamwambia karibu ndani. Yule mzee alikataa kuingia ndani kwangu. Alikataa katu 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 katu. Nikamwambia sasa wewe mzee, kama umeniita na mimi siji nje, pita ndani. Pita ndani kwangu tuje tuongee. Akaniambia hapana, mimi na mapenzi tu na wewe mazuri. Kwa nini? Nikamwambia kama una mapenzi mazuri ingia kwangu. Sasa mimi niko namvutia kwangu. Akileta ngofu ngofu mimi namuitia mwizi, namuitia ujambazi, yani nafanya ninavyotaka mimi. Ndio lengo langu. Kwa sababu huwezi ukaniita tu holela eti njoo njoo njoo. Ili iweje sasa? Sikujui. Hunijui, ni uniite tu Dalila njoo nije. Ili iweje? Siwezi kufanya kitendo kama hicho. Yule baba alijiuliza sana pale nje. Ni mtu mzima lakini nikafikiria huyu sika yupo rika la babangu. Kwa nini namdharau kupita kiasi? Nikapiga moyo konde. Hebu ngoja nimsikilize huyu mzee. Mimi nikamsikiliza yule mzee akaniambia, Dalila mwanangu, mimi nimekuita hapa na nia nzuri tu ya na wewe. Nikamwambia sawa baba, nia gani? Bwana, kuna mtoto wa kakaangu anaitwa fulani, maana nimeelekezwa kwako, wewe ndio chanzo. Aliponiambia tu wewe ndio chanzo, nikasema tukio la gesti ndio linarudi sasa. Nikaambia haya, nieleze baba, tatizo gani hilo? Kaniambia mwanetu mpaka sasa hivi hanyanyuki. Tumeenda hospitali kapimwa zile nini sijui korodani zake zile, yani kuna moja imepatwa na maumivu makali sana. Nikaambia baba, kama yakapatwa na maumivu yale alipokuwa anataka kuniingilia nyuma. Wewe sasa kama baba, wewe kama mzazi, au wewe kama una watoto wa kike, unasikia mtoto wako kafanyiwa kitendo kama hiki, wewe utajisikiaje katika nafsi yako wewe baba? Akaniambia unasemaje? Yule mzee kwanza alishtuka. Nikamwambia sijakataa, kitendo hicho nimemng'ata kweli. Na yeye alipokuwa ananiingilia nyuma ningekubali au angenishindwa. Alafu mtoto wenu ana mi pressure, sijui ana minini minini, nguvu zenyewe kumbe hana. Yaani ni sijui alikula midude ya aina gani. Sasa kakutana na mimi mwanamke jasiri, tumepambana sana katika ile guest. Nikamwambia baba, sikiza nikwambie. Ni kweli kitendo ulichoniuliza ni kweli. Sijakataa. Mtoto wako nimemng'ata kutokana na vitu vyake vya ajabu ajabu. Kwanza yule mtoto wako kanidanganya kusema kwamba yeye hana mke, kumbe ana mke. Tumeenda gesti na kuja kufumaniwa mimi gesti, Aibu, aibu, mimi naheshimika. Naheshimika mimi Dalila. Sehemu tofauti tofauti najulikana mimi Oman, usiseme kila kona kila njia najulikana. Kwa nini anataka kunizalilisha? Lakini bahati nzuri au bahati nzuri baba nikamwambia hakuna hata mtu mmoja alionirekodi. Hakuna. Akaniambia sasa mwanangu, mbona hilo ni tukio ni zito sana. Inakuweje? Nikamwambia baba, kwanza inabidi mkamchunguze mtoto wenu. Inabidi mkamchunguze mtoto wenu, na kama tabia yake ndio hiyo, hayuko salama. Hayuko salama kabisa. Yuko tofauti. Kwa sababu mwanaume mwenye akili zake timamu huwezi ukataka sehemu iliyokuwa chafu. Na wakati ukija kuangalia Mwenyezi Mungu kaumba sehemu iliyokuwa sahihi, kwa nini uende sehemu iliyokuwa chafu? Kwa nini? Akaniambia mwanangu, haya maneno unaongea ni mazito. Nikamwambia sawa, ni mazito, lakini kwa nini fiche? Kwa nini fiche ujinga? Mimi naongea kitu kilichokuwa sahihi. Siwezi kuongea vitu ambavyo haviwafurahishi watu. Naongea kwa wanawake wenzangu. Pindi unapokutana na mwanaume, mchunguza ana mke. Pindi unapokutana na mwanaume, unapofika sehemu za magesti gesti, sijui magesti gesti, chunguza vizuri sana. Kuna wanaume wengine wanataka mambo ya ajabu. Wewe mwanamke mwenzangu, usikubali kurubuniwa kwa pesa, kufanyiwa vitu vya ajabu, kuingiliwa nyuma.
Dalila, umewashauri wasikubali kufanyiwa hivyo vitendo wanawake. Sasa tumeishia pale ambapo mzee umemshauri kwamba amchunguze mtoto wake hospitali.
Ya, nimesema hivyo kwa sababu mwanaume ambaye anajielewa au mwanaume mwenye akili zake hawezi kuomba sehemu ambayo sio sahihi. Hii ni sehemu ya uchafu, na ndio maana nikamwambia baba, na ndio maana nikakaa na baba nikamwambia, ndio maana nikamwambia baba, inabidi ukae na mtoto wako umchunguze, kwa sababu mwanaume mwenye akili zake timamu hawezi kuomba sehemu ambayo sio sahihi, ambayo sehemu hiyo ni sehemu ya uchafu. Wewe utaingilia vipi mtu sehemu ambayo ni chafu? Yaani ukiingia hiyo sehemu, hata ukitawarishwa na bahari nzima huwezi kutakata kwa kweli. Sasa baba nikamwambia Kwa upande wangu kufanya hivyo vitendo vyote ni kwa sababu ya kunifanyia mimi eti kutaka kuniingilia nyuma. Na ndio maana na mimi nikamng'ata nini zile korodani zake. Sasa baba akashtuka sana. Aliposhtuka baba akaniambia, mwanangu, haya maneno unaongea ni maneno ni mazito sana. Nikamwambia baba, hapana. Maneno unayoongea hakuna kigeni katika jamii. Hakuna kigeni ambacho dunia hii hawajui. Watu wangapi wanajiuza? Wanaume sasa hivi wamekuwa makahaba, wanaume wamekuwa wasenge. Utaishi vipi na mtoto msenge ndani ya nyumba? Utaishi naye vipi? Sasa ndio maana nikasema baba akamchunguza yule mtoto wake, yuko sawa? Kama hayuko sawa, inabidi wachukue tahadhari kubwa sana.
Haukukana mke wake yule ambaye alikufumania sasa baada ya tukio lolote kutokea, au kupata muda kukaa na mke wake kuongea naye, kumuuliza labda na yeye alishawahi kufanyiwa hicho kitu, kuombwa huko kinyume na maumbile?
Kuna wanawake wengine wanapenda mambo hayo. Kuna wanawake wengine wanapenda mambo hayo. Hata kama nikimuuliza jambo hili mwanamke hawezi kukubali. Atanikatalia. Hata kama anafanya, atanikatalia. Lakini mimi ninachomwambia yule dada, kwanza kabisa anisamee. Afanye nini? Anisamee kwa kitendo cha kutoka na mwanaume wake, au kitendo cha kutoka na mwanaume wake kwenda gesti na kunikuta gesti. Lakini alivyokuja gesti, kosa sio la kwangu, kosa ni la mwanaume. Mwanaume ndo alonitaka, sijamtaka mimi mwanaume. Mwanaume ndo kanitaka mimi Dalila. Na ndio maana yule dada rafiki yake akamwambia, sawa Dalila, anachoongea ni jambo la busara. Mume wako ndio kiherehere, mume wako yuko macho juu juu. Hata mimi ningekuwa, yani hata mimi ningekuwa ni mwanamke ambaye wa rahisi rahisi, nadhani ningetoka na mume wako. Yule dada alilia sana. Tena ile kuja guest na zile pupa zote, kaja kukutana na Dalila Oman, mbwembo zote zilimuisha. Akabaki analia tu pale chini. Nikamnyanyua yule dada nikamwambia, wewe ni binadamu, ni mwanamke, inatakiwa uwe mwanamke jasiri. Popote kwa kitu chochote kitakacho kutokea inabidi upambane nacho. Kwanza umepambana vizuri sana kuja mpaka gesti hii. Ulistahiki unipige vibaya sana. Ulistahiki unifanyie tukio kubwa kwa kukusaliti wewe. Lakini mimi sikujua. Na mimi nimemuuliza fulani, una mwanamke? Upo katika mahusiano? Kanikatalia. Sasa mimi nitaki nifanye nini? Mimi nitanusa paka ndio niseme huyu mwanaume ana mwanamke? Mimi sio paka. Mimi ni binadamu. Siwezi kunusa anachoniambia mwanaume. Lakini nikamwambia yule mwanamke mwenzangu, nikampigia simu mara ya kwanza hajapokea, mara ya pili hajapokea, mara ya tatu akaniitika, Dalila mambo? Nikamwambia poa. Kwa kweli nimekusamehe. Sio kosa lako, kosa ni la mwanaume wangu ambaye kakutaka wewe. Kwa sababu wewe hujamtaka mwanaume. Na laiti ungemtaka mwanaume, kwanza utamtaka vipi mwanaume? Wakati wewe mwanamke utakiwa na mwanaume. Utakiwa upendo na mwanaume. Wewe utampenda vipi mwanamke? Mwanaume? Sawa, kuna wanawake wengine wanapenda na wakishapenda wanaingia kichwa kichwa. Sasa siku mbili tatu yanawakuta. Utaimba haleluya. Bora mimi lolala na mbwa kuliko wewe ambaye utasalitiwa. Yani unaongea naye hapo, akitoka pale anaenda kuenjoy na mke wake huko, anafanya hivi anafanya hivi. Wewe sasa umekuwa ni kiatu cha chooni. Kama mtu anapoingia chooni anaacha kiatu pale pale. Sasa ndio wewe. Tusijirahisishe sisi wanawake. Tusiwe hivyo sisi wanawake. Sisi ni wanawake wa gharama, takiwa tugharamikie. Lakini wewe eti ukipigwa tu simu ushatoa minya yako, ushakimbilia, ushapapatikiwa na yule mwanamke. Hujui yule mwanaume yuko vipi, hujui yule mwanamume yani ana familia, hujui yule mwanaume anafanya kazi gani, wewe hujui. Ushaambiwa tu shilingi 5,000, sijui 15, sijui 30, 50. Ushaona ushapata pesa. Na hii hali ilivyokuwa ngumu hivi. Sema alhamdulillah, kumbe mwanaume wa mtu.
Ukufunga kumbe?
Kufunga somo? Kwa nini sifunge somo? Unafunga somo lakini anaye alawa alamu anajua ni Mwenyezi Mungu. Mimi somo nimefunga, kwa nini sifunge? Mimi nimefunga bwana.
Ulifunga lakini ulienda huko.
Nimefunga bwana, kwa nini sifunge? Nimefunga mimi. Yeah. Nimefunga somo vizuri tu na somo imeisha. Sasa wewe huwezi ukajiwekea 100 kwa asilimia 100% kwamba somo yako Mwenyezi Mungu aipokea. Wewe nani? Huwezi ukaweka asilimia 100%. Eti somo yangu imepokelewa, umefanya nini? Wewe hujasengenya? Hujamlamba mtu kisogo?
Ujaangalia mitako ya watu barabarani inavyopita? Hujakamilika, hakuna aliyokamilika zaidi ya yeye Allah basi peke yake. Na usiseme eti mimi kwa vile nimefunga sio nimefanya, ukawa unawahukumu wenzako. Usifanye hivyo. Acha kuwahukumu wenzako. Utakapowahukumu wenzako vidole vyote au maneno yako unayohukumu, yako kunayaona. Vitendo vyako unaviona. Huwezi kuviona. Anayeona ni Mwenyezi Mungu. Wewe utamhukumu binadamu mwenzako vipi? Wewe ushakuwa nani mpaka uanze kuwahukumu hukumu wenzako mara hivi mara hivi mara hivi?
Nadhani Dalila watu wamekusikia, wamekuelewa vitu vingi sana umeviongea. Tutapata muda mwingine zaidi wa kuongelea vitu vingine ambavyo vinatokea hapa katika ulimwengu wetu. Ndio hivyo.
Yaani kikubwa kwanza namuomba rafiki yangu, yani kwanza nimempenda. Nitamsupport, vitu ni vingi sana, na huyu mwanaume akishapona huko aliko nitamuendea, nitamwambia inabidi aachane na mambo haya. Kikubwa ninachotaka kuwapa ushauri wanawake wenzangu, walionizidi umri, niliowazidi umri, unapokuwa katika mahusiano na mwanaume chunguza kwanza. Kuna wengine wana wanaume zao, kuna wengine wanaume hao wanawake zao, wana familia. Sasa wewe unapoingia katika ile mahusiano unaingia mzima mzima. Hujui mwanaume ana familia yake. Hujui huyu mwanaume akiwa na mke wake akijua atateseka vipi. Unapokuwa katika mahusiano, mwanamke mwenzangu, hebu jaribu kwanza kuficha mahusiano yako mpaka ufikie hatimaye ya mwisho, kujua kwamba mwanamume yuko sahihi au yuko na mke. Mimi kama mimi, hata nikiwa katika mahusiano huwezi kujua bwana. Hii ni kufaidisha ili upate nini? Huyo mzungu wangu tumeachana kutokana na yeye mambo yake ya ovyo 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 ovyo, ndio maana tukaachana naye mpaka leo. Sasa kikubwa ninachowaambia, tupendane. Kikubwa ninachowaambia, tuachane na mambo ambayo sio sahihi. Na we mwanaume au wanaume, kama kuna mwanaume anapenda jinsia ambayo au anapenda huku nyuma, aachana na tabia hiyo. Kwanza Mwenyezi Mungu hapendi. Aache. Kuna watu kibao wanajiuza, wanafanya nini, unakuta mtoto mdogo amekuwa msenge huko barabarani, sio amekuwa vipi. Yaani haki ya Mungu ukikutana naye unasema ya Rabbi tupe vizazi vilivyokuwa vyema. Sasa sijui wazazi wenzangu wanaokaa na watoto wao wasenge, sio wanafurahishwa vipi. Mimi kwa upande wangu siwezi kukaa na mtoto msenge. Siwezi. Na ndio maana naomba sana Mwenyezi Mungu atupe vizazi vilivyokuwa vizuri. Sina la kusema, bye bye.